Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu. Sasa kizaazaa kilishuhudiwa katika hoteli moja mjini Mombasa baada ya vijana kuvunja lango la hoteli na kuingia ndani na kuzua rabsha. Aidha, kulingana na bawabu na meneja wa hoteli hiyo, kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusu umiliki wa hoteli hiyo na wenye hisa. Polisi walifika na kutuliza hali, kama anavyotuarifu sasa Francis Mtalaki.
Picha hizi za Mwanagenzi zinaonyesha kundi la vijana hao waliokodiwa wakivunja lango la hoteli na kuingia ndani.
Na sasa wanataka kuingia fanya nini? Ha?
Bawabu wawili waliokuwa hapa wanadai vijana hao pamoja na mmiliki wa gari hili walizua rabsha kwa muda kabla ya kuondoka.
Na hawakunipatia time ya kumpigia manager. Time nilikuwa nawaambia nipigie manager, walipush. Na hiyo time walipush wakavunja hadi gate. Walisema ati wamekujia vitu. Na walisema walifaa kuchukua vitu kama fridge na vitu ziko hapo hotelini.
Kuulizwa boss ni nani, wakasema wao wanataka tu kuingia ndani, wakafanya vurugu hapa na pale, wamevunja gate, though wakuumiza watchman.
Meneja wa hoteli John Njoroge amedai kuwa kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusu umiliki wa hoteli, ila hakuna notisi au ilani ya wao kuingia ndani iliyokuwepo.
Kwa wakija hapa na vishindo vishindo vingi, though sijui kuna shida gani, lakini mimi chenye tunaomba ni kazi iendelee, maanake wamefanya mpaka kazi imesimama kwa sasa hivi.
The guy anataka ku own of the property, anataka kuchukua property, but anatumia njia nyingine, anaenda kuchukua kotini, kuchukua court order za kulan. Maybe anaweza kuja na court order achukue, asema anataka kurun biashara, afunge biashara. So the thing is like tujue anataka nini.
Ilichukua maafisa wa polisi kuweza kutuliza hali. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya Rais William Ruto kupokea meli ya watalii bandarini, ambapo ametaka sekta ya utalii kukaza buti zaidi baada ya idadi ya watalii waliozuru nchini mwaka jana kuongezeka.
I want to tell the private sector to expand their footprint on making sure that our visitors, as we grow the numbers, we must also be growing the facilities and enhancing our very able hospitality industry workers, making sure that we enhance our training and so that we can serve our guests better.
And we will continue to put all effort as a ministry to ensure that tourism thrives in this country.
Mizozo hii hata hivyo huenda ikalemaza sekta hiyo ambayo imekuwa ikinawiri tena baada ya janga la COVID-19 kudhibitiwa. Kwa sasa wamiliki wa hoteli hii wanataka kutatuliwa kwa mzozo huu. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.